Asalamu alaikum na karibu katika safu ya simulizi za Kiislamu ndani ya Imani TV, penye hadithi zenye kuugusa moyo, penye kumbukumbu za mitume na watu wema, mafundisho matukufu. Hapa tunafungua milango ya fikra, tunaamsha mioyo iliyolala na tunarudisha imani kwenye kila pumzi ya maisha. Kila hadithi ni darasa, na kila simulizi ni nuru, na kila ujumbe ni mwanga wa kuelekea kwa Allah. Karibu, imani yako inaanzia hapa. Hii leo mtazamaji wa Imani TV tuna simulizi ya kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtu masikini. Katika mji mtukufu wa Madina palikuwa na mzee mmoja masikini sana. Alikuwa hana chakula, hana cha kuvaa na hana mtu wa kumtegemea, lakini ndani ya moyo wake alikuwa tajiri wa kitu kimoja tu muhimu, upendo wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mzee huyu aliamua kwenda msikitini. Alijua Mtume yuko pale pamoja na maswahaba wake. Akasimama nje ya msikiti, akavuta pumzi zito, akajiombea: Ewe Mola, nenda mbele yangu na nikutane na mja wako mpenzi Muhammad mwenye huruma. Akaingia akasalimia kwa unyenyekevu, asalamu alaikum. Lakini kwa mavazi yake yaliyoraruka, uso wake uliojaa vumbi na harufu ya umasikini, baadhi ya watu waliomuona walionekana kutofurahia uwepo wake. Wengine walijisogeza mbali naye, wengine walimtazama kwa jicho la kebehi. Lakini ghafla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona, akaamka, akamwendea mzee yule kwa tabasamu, akamshika mkono, akamkumbatia, kisha akamketisha pembeni yake. Kisha akatoa joo lake mwenyewe akamfunika nalo yule mzee. Maswahaba wakabaki kimya wakishangaa. Mtume akawaambia kwa sauti ya utulivu, Je, hamjui kuwa huyu ni miongoni mwa watu wa peponi? Dunia imemkataa, lakini mbingu zimemkubali. Allah hampimi mtu kwa sura wala mali, bali kwa moyo wake. Baada ya siku chache mzee huyu alifariki dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alihuzunika sana. Alichukua jukumu la kumwosha na kumvisha sanda na kumswalia kwa machozi ya uchungu. Kwenye kaburi Mtume alishuka akampokea kwa mikono yake. Baada ya mazishi, Mtume alikaa kimya sana hadi machozi yakamtiririka hadharani. Maswahaba wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, kwa nini unahuzunika sana? Mtume akajibu kwa sauti ya huzuni, huyu alikuwa mpenzi wa Allah. Dunia haikumjali, lakini mbingu zimempenda, na leo malaika wamejazana kwa ajili ya kumlaki. Katika hadithi hii nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mzee masikini, kuna mafunzo mengi tunayapata katika jamii ya leo. Usimdharau mtu yoyote kwa muonekano wake. Heshima ya mtu haipo kwenye mavazi wala mali, ni moyo, imani na unyenyekevu. Ndivyo vipimo vya mbinguni. Na mtume wetu mpendwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kielelezo cha huruma kwa wanyonge na masikini. Ujumbe huu kuguse moyoni na ukufundishe kupenda, kuheshimu na kuwathamini wote, masikini au tajiri, kwa usawa wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha huruma ni njia ya kwenda peponi. Asante mtazamaji wa Imani TV kwa kusikiliza kisa hichi. Hadi wakati mwingine,